Sina budi kusisifu hisani zako kuu, sina budi kusisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako? Upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Tusimame tukiimba namba 90, namba 96. Tusimame, tusimame. Mali yako sasa, mali yako sasa. Three sing. Mali yako sasa, Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Sisi watumishi twaunga madeni, tungeirudisha kwake iliyo ya Bwana. Utusaidie upendo kujua kwa ajili yao wote walio gizani. Neno tumaini na kutegemea kwamba lote tufanyalo tulifanye kwako. Amin. Tunaomba. Mungu Baba wa mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, kupitia mwana wako wa pekee Yesu Kristo, mzaliwa wa kwanza, aliyeangikwa msalabani, akafa, akalala kaburini siku tatu na akafufuka kwa kuyashinda mauti, ambapo wote ambao wanaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu wako na tumaini la ufufuo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, tunashukuru kwa sababu umekuwa nasi, umekuwa kiongozi wetu juma nzima, na tena tunashukuru sababu ya siku ya leo tumepata, tuko katika kiti chako cha enzi, na tunaomba ya kwamba tunapoleta dua zetu na sala zetu uweze kukubali. Kwanza utusamehe makosa na dhambi zetu, na hata vile vipaji ama sadaka ambayo imeweza kutolewa na zaka kwa ajili ya kazi yako Yehova, uweze kuibariki wale ambao wamehusika kwa kutoa na wale ambao hawakubahatika. Kwa pamoja tunaomba kwamba Jehova hata uweze kutubariki na neema yako itutoshe kwa kila jambo. Tunapoendelea na vipindi vingine, tuomba wewe kiongozi wetu na mapenzi yako yatimishwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa wakati mwingine tena nawakaribisha kila mmoja. Sasa ni wakati wa kipekee, Mungu anataka kuzungumza nasi kupitia kwa mtumishi wake. Kwa hivyo tujiandae katika sehemu zote, ili tuweze kusikia sauti ya Mungu kupitia kwa yule ambaye amemteua aweze kuzungumza. Kwa hivyo naalika ndugu yangu akuje chukue ushukani kwa ajili ya kunena kwa niaba ya mbingu. Ndugu karibu. Ndugu Robert karibu.
Happy Sabbath. Happy day. Wangapi wana furaha siku ya leo? Oh. Sabato njema, tunakutana tena tuweze kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli. Na tunashukuru sana pia. Ama ni mimi peke yangu naona changes hapa? Ni mimi peke yangu?
Hapa mimi
Yeah.
ndio nimesahau kuongea.
Maita amesema alisahau kuongea. Nasema ubarikiwe sana waliotenda haya. Ni vizuri sometimes hapa mbele kunaleta sura mpya, si hivyo? Tunashukuru sana. So, Mama Brayo, thank you for changing the face. Abarikiwe kabisa. Although shetani afurahi, utakuja uambie hii maua ni 800. Unaweza ambiwa unataka kufanya kukue nomino. Yaani wacha nikwambie, tuko katika vita vikali sana. Chochote kenye mwanadamu anafanya saizi, hata ukifanya kitu kizuri, lazima shetani amake sure amefanya nini, amecriticize. Hiyo nao ni lazima. So na wewe ukijua hivyo, hata ikicriticize utasikia vibaya? Hapana. Mwenye anasikia vibaya ni mwenye ajui kwamba shetani ako mbioni kucriticize kila kitu. Ukisoma katika roho ya unabii utaona kwamba anasema kwamba siku ya mwisho atakuja aanze kukukumbusha dhambi zako za awali. Oh, unajua Amos hukusamehewa kale ile dhambi na ile, unajua hukusamehewa. Lakini tunaambiwa nasi atakapokuja kutukumbusha dhambi zetu za awali, tumwambie na wewe umewekewa moto wa jehanamu. Moto wa jehanamu unakungojea. Kwa hivyo anayekukumbusha dhambi zako za awali ni nani? Happy Sabbath. Anayekukumbusha dhambi zako za awali ni nani? Na ukiona mtu amekuja na kukumbusha dhambi zako za awali, ujue yeye ni nani? Yeye si shetani, yeye ni ajenti wa nani? Msije mchunge, msije mkatusi watu. Huyo ni ajenti wa maajenti wa shetani wako kila mahali, especially shetani anatumia hizo devices kupitia. Unajua shetani ako katika la Mungu, anajifanya kama malaika wa nuru. Bila shetani kujifanya malaika wa nuru, hawezi shika mtu, hawezi. Akikuja akiwa malaika wa giza, hata huyo Sunday atakataliwa ama atakubalika? Si atakataliwa.
Kwa hivyo lazima akuje kama malaika wa nuru ili aweze kuvutia nani? Watu, kana kwamba yeye ni nani? Ni Kristo. Na katika hilo anaweza kuliteka kanisa. Mwalimu wa kwanza amejaribu kutufunza historia kidogo, na mimi napenda historia sana, maana historia peke yake inaweza toa mtu katika njia mbaya na katika uongo aje katika ukweli. So ningependa tuweze kusimama na wimbo nambari 171 na tuwekewe kwa screen kwa hiyo wimbo. Asante. 171.
Imeanzishwa
Imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimamaje pale
akiwapo hakimu kila wazo
Kila ona tendo, tutasimamaje sote katika sikukuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Wametangulia wafu kupimwa, kitambo ndipo wahai atapokea neno la mwisho vitabuni mwa Mungu. Tutasimamaje sote katika sikukuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Tutasimamaje siku ule, siri zetu kila moja zafunuliwa toka vitabu. Yesu atusaidie. Tutasimamaje sote katika sikukuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha.
Ningependa tuweze kupata ombi. Naomba. Ee Mungu wetu, tunakurudishia shukrani kwa kuwa pamoja nasi wiki nzima hadi tumekutana Sabato hii njema. Tunajiweka mikononi mwako, utuongoze hadi tutakapotamatisha. Tunarudisha shukrani kwa walimu wote waliosimama kuanzia mwanzo. Zidi kuwabariki, zidi kuwaonekania, ee Mungu wetu, zidi kuwawezesha kunena yatokao kwako. Na sisi ambao tunasikiliza mara kwa mara, hebu tuguze na mkono wako wa pekee ili tuweze kuona wewe, na katika siku hiyo itakapofika tusije tukaanguka mbali, tusimame. Tunapoingia katika somo lingine, tunajiweka mikononi mwako, tuongoze malaika wako watakatifu wazidi kuwa pamoja nasi, na zaidi ya yote watuwezeshe tuzidi kuelewa. Naomba wa machache yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Narudia pale tu historia kidogo.
Kanisa, unajua kanisa la Waadventista ukirudi kama mwaka wa acha niseme 1844, baada ya Great Disappointment, kulikuwa na misukosuko mingi sana. Alafu kulikuwa na vikundi mingi kuliko saa hii. Unajua saa hii tunasema kuna vikundi,
Vikundi.
na hivi vikundi vingi vilienda vikazaa makanisa. So tunarudi katika kipindi hiki nacho tunapata kwamba kuna vikundi vingi, lakini tunapoona kuna picha nimeweka hapo kwenye screen, sidhani kama kuna mtu ambaye hako hai kwa hiyo picha ama iko sasa. Hata utwa because kama picha ni ya 18 tuseme 48, hiyo ni miaka 100 na ngapi? Tulisema hiyo ni miaka 100 na ngapi? Hebu piga Brayo,
Kuanzia 40,
Tuseme 45
hiyo ni 28 hapo.
ama tuseme 1850.
Hata 1850 bado hiyo ni one kitu kama 110.
110. Piga vizuri.
Kama
Piga vizuri.
110.
176 years.
Eh,
Yeah. Kuna mtu hapo?
na hakuna aliye hai.
Kwa hivyo ukiona mtu alikuwa hivi na sasa hayuko hivyo, usimuulize ile picha yake ya awali. So wanapoanza, unajua miaka 2300 inapokwisha inatamatika mwaka gani?
1844. 44.
1844. Mungu anainua kikosi, anainua kikosi cha Reformation, anainua kikosi ambacho kitamaliza kazi, na anaweka misingi, waamushe misingi ya kale, misingi ambayo ilikuwa imekanyagiliwa chini. Lakini kuna kitu moja nirudi nilipokuwa na pekua pekua niliona mtu kama William Miller na wenzake kina Fitch na wenzake waliokuwa nao. Kwanza kanisa walikuwa wanaenda lini?
Jumapili.
Si walikuwa wanaenda Jumapili. Nilirudi kugundua kabla Kristo aingie most holy place, watu tu walikuwa honest na Sunday, lakini wakati walimulikwa na sanctuary kutoka mbinguni hivi, vision zikakuja, wakaingia most holy place by faith, wakaona kumbe tumekuwa tukikanyagiria amri ya ngapi chini?
Faith. Ya nne.
Ya nne. Waliomboleza, walilia na wakaanza kufuata sabato ya pekee ya kweli. Sasa swali yenye niko nayo, wewe ulipojua kwamba kuna amri moja ya kwanza ambayo umepotoka, uliomboleza? Unastahili ujiulize, uliomboleza? Kwa maana walioomboleza ndio wako vitani mpaka sasa hivi. Kama hukuomboleza wakati uligundua kwamba ulikuwa unamwabudu Mungu ambaye si wa pekee wa kweli, bado yuko vitani. Na ndio maana unaona wengi tuliokuwa nao enzi ile hawako sahihi na sisi, si wote. Si safari inaendelea, si wengine washa surrender na bado wengine watasarenda. Unaona? So hawa nao walianza jana yao vizuri sana. Ningependa kusoma quotation hapa. Kwanza walikuwa na bana pia ya malaika watatu, si ile ya misalaba. Walikuwa na bana ambayo saizi watu wanasema hii bana ikutumika, hii bana sijui kufanya nini. Lakini hebu sikia, hii bana ilikuwa inaashiria ujumbe wa malaika watatu, na ilikuwa ni commandments keeping people. What is the meaning of Seventh Day Adventist? The commandment keeping people.
Keeping people.
Hiyo ndio maana ya Seventh Day Adventist. Ndio maana unakuja unakuta Ellen akisema Jesus Christ was a Seventh Day Adventist. Unashangiza aje? Si aje? Sasa ni ujue maana ya Seventh Day Adventist ni nini.
Ni watu wanaoshika amri za Mungu. Kwa hivyo Kristo naye alizishika ama alizitupa? Alishika amri za Mungu. Sikuwa nenda siku ya kawaida, si alifuata kila kitu. Walikuwa na bana yao. Alafu kuna kitu moja, walikuwa na fundamental principles. Hizi fundamental principles ukizisoma hapo unaona wanasema a declaration of the fundamental principles taught and practiced by the Seventh Day Adventists. Fundamental principles ni kama kifuli. Unapoingia kwako ni nini unakutana nao ya kwanza? Si ni kifuli? Unafungua ndio unafanya nini? Unaingia. Lakini kifuli, umekuja umekuta hukufunga nyumba, usimame hapo nje, una uhakika hakuna mtu ndani? Si kuna uwezekano kunaweza kuwa na mtu ndani? Sasa hizi zilikuwa ni kifuli, na wakati ziliondolewa majangili walifanya nini? Waliingia. Na wacha nikwambie ukweli watu wa Mungu, wacha niwaambie ukweli watu wa Mungu, hii fundamental principles Trinity ingeingia zikiwa zimesimama, lazima zingetolewa ndio utatu uweze kuingia. Bila kuzitoa utatu ungeingia. Ungeingilia wapi? Aya, leta utatu, weka fundamentals zisimame principles, alafu weke utatu, itaingiana hiyo kanisa zitavurugika.
Haiwezi.
So kitu cha msingi ni kutoa
Kivuli kwanza.
kifuli kwanza. Na ningependa kusoma kuhusu bana. Kuhusu bana tunapata katika 2SM. 2SM 385.2 inasema, this distinctive banner is to be borne through the world to the close of probation. Saa hii imebadilishwa ama haijabadilishwa? Close of probation imefika.
Bado.
Unaona sasa? In describing the remnant people of God, John says, here is the patience of the saints, here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Revelation 14:12. This is the law and this and the gospel. Unaona? Bana yetu ni Ufunuo 14:12.
12.
Wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Imani ya Yesu.
Hiyo ni 2SM 385.2. Na hiyo ndio bana yetu. Na ndio ile logo inaashiria hivi. Katika fundamental principles kuna kitu labda hujawahi soma. Page kabla tuanze kuziangalia, kuna kitu imeandikwa hapo ya utangulizi. Utangulizi inasema nini? In presenting to the public this synopsis of our faith, we wish to have it distinctly understood that we have no articles of faith, creed, or discipline aside from the Bible. Yaani walikuwa wanaamini kwamba hata mtu kudisipliniwa kwa kanisa anadisipliniwa kulingana na nini? Na Biblia. Hawakuwa na creed. Creed, mfano wa creed,
Church manual.
church manual is a creed. Hawakuwa nayo. Creed ilikuwa nini? Biblia. Alafu wanasema discipline aside from the Bible. We do not put forth this as having any authority with our people. Saa hii fundamental beliefs iko na authority ama ni nini kutoka huko? Si uliambiwa ukikataa fundamental beliefs wewe sasa si mzapata utoke. Kwa hivyo hizo fundamental beliefs ziko na authority. Hapo akasema we do not put forth this as having any authority with our people, nor is it designed to secure uniformity among them as a system of faith, but is a brief statement of what is and has been with great unanimity held by them. We often find it necessary to meet on this subject and sometimes to correct false statements circulated against us. Unajua huko walikuwa wanaambiwa nyinyi ni wapagani, nyinyi ni cult. Sasa wakatoa kile wanachofanya nini? Wanachoamini. Wanachoamini. Na chenye walikuwa naamini kwanza kabla tufike hapo, hebu tumalize hii. As Seventh-day Adventists, we desire simply that our position shall be understood, and we are the more solicitous for this because there are many who call themselves Adventists who hold views with which we can have no sympathy, some of which we think are subversive of the plainest and most important principles set forth in the Word of God. As compared with other Adventists, Seventh Day Adventists differ from one class in believing in unconscious state of the dead and the final destruction of the unrepentant wicked. Ukiendelea kusoma hapo utasikia vile walikuwa naamini. Sasa ilibidi kwa sababu ya kuitwa cult. Unajua cult? Unajua cult kwa nini waliitwa cult? You know why? Sasa nikwambie kwa nini waliitwa cult. Kulingana na dunia, mtu yoyote ambaye haamini utatu ako katika cult. Hiyo ndio msimamo wa dunia saizi. So usingoje uitwe Mkristo wewe na dunia. Wewe kulingana na dunia wewe si nani? Si Mkristo. Ukirudi katika history ya Arius. Arius wakati wengine walikuwa wanafunzwa mafundisho na church fathers, Arius alienda kujifunza yeye mashule ya Antiochia. Antiochia ni Paulo alikuwa anafunza huko, alikuwa ameweka msingi imara. Alipotoka Antiochia alikuja na injili ya pekee ya kweli. Alipofikisha Roma, aliambiwa wewe uko na mafundisho potovu na wewe uko kwa cult. Alikuwa anafunza nini? Alikuwa anafunza Kristo ni mwana pekee wa nani? Wa Mungu, aliyezaliwa na Mungu. Na wakati Arius alipomalizwa na Roma, because it seems it was a poison, kwa sababu walitabiri mpaka kifo chake. Walipomaliza walichoma kila kitabu na articles cha Arius. Alafu sasa juu historia ya Arius hakuna, sasa ikabaki nani anapeana historia ya Arius? Ni Mroma.
Warumi.
Sasa ukiuliza Mroma, Arius alikuwa anafunza nini? Tunajua Arius alikuwa anafunza Yesu ameumbwa. Na Arius hakufunza hivyo. Mpaka saa hii dunia inajua Arius alikuwa anafunza Yesu ameumbwa, kitu ambacho ni cha uongo. Arius alikuwa na mafunzo ya pekee ya kweli. That is why saa hii mwana matengenezo anaitwa ako na nini? Na Arianism. Yeah? Kwa nini? Anasema Yesu alifanya nini? Alizaliwa. Sasa na mwana matengenezo asemi Yesu aliumbwa, mbona basi aitwe Arianism kama Arius alifunza hivyo? Unaona hapo kuna ukora na unafiki. So katika kipindi hiki hakuna siku injili ya pekee ya kweli imereceiviwa kwa amani. Lazima wanaopeleka ujumbe wakimbizwe, wamalizie kuuawa. So tunaona katika 1844 wameanza kuitwa hii ni cult. Na shetani alikuwa mjanja sana. Alipoona Mungu ameanzisha kikosi cha Reformation, na yeye unajua alifanya nini? Alikuja akaangalia ni hii kikosi ambacho kimeanzishwa kinaamini nini? Kinaamini Mungu mmoja aliye Baba na Yesu Kristo aliye nani? Mwanao. Kwa hivyo hawaamini utatu, hawaamini utatu. Naye akaanzisha yake yenye iamini utatu. Alianzisha nini? Enda uangalie kanisa kama la Mormons. Imeanza tu na Waadventista hivi. Watu wakaenda wakasema hii Mormon ni cult. Kweli ilikuwa cult. Lakini nini? Wanaamini utatu? Hawaamini. Lakini ni nini? Ni cult. Sasa nauliza, Jehovah Witness wanaamini utatu? Hawaamini. Na ni nini? Cult. Wana matengenezo wanaamini utatu. Sasa ni nini kinatumika kuwapima? Mwenye amini utatu ni cult. Na ndio maana Diop alikuja hapa akaweka wana matengenezo pamoja na Jehovah Witness pamoja na hiyo Mormon, akawatumbukiza pamoja, akasema sisi ni Wakristo ambao tunakolikona na dunia.
Pamoja ndani.
Si mliona hiyo kitu?
Yeah. Nairobi.
So nao wakaanza kusema nyinyi ni cult. Sasa ikabidi watoe 1872 wakatoa fundamental principles, tunaamini hivi na hatusongi. Sisi ni wana wa Mungu, wana wa mfalme. Hatuwezi hata mtuite cult, tunasimama na ukweli. So hili uwe in harmony na dunia, lazima uamini nini? Utatu. Mungu wa dunia hii. Lazima uamini Mungu wa dunia hii ndio mkuu in harmony. Otherwise mtu yoyote iwe ni hiyo Mormon, iwe ni hiyo Jehovah Witness, hayuko in harmony na dunia, hata kama ni kazi. Wamewekwa hapo ili tufananishwe na hao. So tunakuja katika hii historia tunaona hii mmekuwa tukisoma, walikuwa wanaamini vizuri that there is one God, a personal spiritual being. Sasa swali inakuja, that there is one God, a personal spiritual being.
B.
Ningependa tuangalie hapo inamaanisha nini?
That there is one God, a personal spiritual being. Kwanza hapo mahali inamaanisha nini? Ati kuna Mungu mmoja mwenye nafsi moja.
Moja.
Unajua kuna tofauti ya being na person. Na ndio maana inatuchanganya sana inapofika kwa mijadala, unasikia wewe unakataa si person, wewe unakataa sijui si nini. Kuna kuana mchanganyiko hapo. How many beings do we have in heaven? Tuko na beings ngapi mbinguni?
Three beings.
Wana matengenezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na how many beings? Ukumbuke hata malaika ni beings.
Three beings.
Wewe yourself you are a being. Okay, wacha niweke. How many sasa wacha nianze vizuri basi ndio tuje. How many divine beings do we have?
Two.
The Father?
And the Son.
So we have two divine beings, the Father and the Son.
Beings. The Son. But there are three beings.
Haya. How many beings do we have in heaven?
Three beings.
Amos anasema three beings. Haya, akubaliana na Amos. Haya, Maita, Brayo. Wengine hamjui ama?
Wako 56.
Hapana.
Hapana.
Sasa unastahili kusimama na kweli useme three beings na uzielezee.
Kibarua ni hapo kwa kuelezea.
Na hata ndio tunaona Yesu ni mwana wa Mungu. Kila mtu anajua, hata ukienda kwa Mkatoliki anajua, lakini ikifika ni kuelezea ni story nyingi. We have three beings. Two divine beings
And the angels.
and the created beings. So we have the Father, the Son and the angels.
Angels.
So Ellen unapoenda ukutane na nini Ellen ya beings, usije ukasema ati ni the Father, the Son and the Holy Spirit. Lakini kwa sababu wewe uko katika ile mlengo mwingine, hakuna kitu kingine unafikiria, unamweka wapi? God the Holy Spirit hapo. Ukimtafuta kwa maandiko hayupo.
Hamna.
We have three beings. Sasa three beings. Order ya mbinguni ilikuwa hivi. The Father, God the Father and the Son of God. God the Father was the supreme, is the supreme leader. Yeah. Alafu anafuatwa na nani? Na mwana, kwa sababu tu divine person, divine ndio wanaendanisha. Hakuna siku a created being atakuja mbele ya divine. Hiyo haiwezekani. Na hiyo ndio shetani alikuwa anataka mbinguni. Alikuwa anataka mwana akuje hapa, yeye akuje wapi?
Katikati.
Hata wewe kweli. Hata wewe tu, hata wewe ukiulizwa kweli hiyo inawezekana? Hata wewe kwa hii ka authority kidogo kenye uko nayo itawezekana? Itawezekana kweli? Vitu alivyoviumba vikuje vikae hapa mbele, haiwezekani, si ndio? Ndio maana tunasoma quotation kwamba Mungu akasema hiyo haiwezekani, maana Kristo ni mwanawe wa pekee wa kweli. Kwa hivyo atabaki kuwa position gani? Ya pili. Lakini shetani yeye alikuwa ameona yeye anataka kuwe ya pili. Sasa swali inakuja, kama order ilikuwa Baba, alafu Mwana, alafu Lucifer. Unajua Lucifer anapigana akiwa position gani?
Position 3.
Tatu. Kwa hivyo position ya tatu kuna created being.
Being.
Sasa shida, swali inakuja, na hiyo ndio sijaijibiwa na wana utatu. God the Holy Spirit, because wanasema ni divine being. Ilikuwaje shetani akachukua position ya tatu ambayo ni God the Holy Spirit angestahili kuchukua?
So,
Is not that a question?
hiyo ni question.
Wewe unaona utapata answer? So what does that mean? Hakuna God the Holy Spirit wapi?
Mbinguni.
Hey! Sisi tunajua the Spirit of God. Na hata nikwambie, shetani analeta vitu zinakaribiana ukweli ndio uweze kupotea. Hakuna kitu kingine. Uongo wake ilikuwa ya mbali.
Inakuwa wapi? Hapa ukweli. Ni kama mtu uambie mtoto, Kenya ilipata uhuru mwaka gani? 1960. Halo, Kenya ilipata uhuru mwaka gani? Sasa shetani naye akuje, unafikiri atakuja aseme 1968? Atakuja aweke 64 ama aweke 62.
Two.
Hapo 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 hapo. Amekuja Sabato ya Bwana ni Jumamosi, na yeye amekuja akaweka wapi?
Hapo hapo karibu.
Tena akaona bado hapa sijakula watu, tena akarudi akaweka nyuma yake juu, sinakuwa Jumaa, Jumamosi. Kwa nini hakuja aweke Jumatano?
Ndio confuse, confuse, confuse.
Uongo wake inakuwa imekaribiana hivi, na ili kuipigilia msumari, nilikuta mtu amenisimamisha akaniambia, unajua Kristo wakati amekufa ako mkaburini, nyinyi ndio mnafurahia siku ya Sabato hiyo. Sasa hiyo Kristo yeye amekufa, nyinyi mnafurahia. So unaona ile concept yenye shetani amekuja nayo, ati sisi wa Sabato tuna hii vile tunakuja Sabato hivi tunafurahia Kristo akiwa kaburini. Sisi sasa ni wa Jumapili tunafurahia Kristo akiwa amefufuka.
Akiwa amefufuka.
Sijui kama unaona the context vile shetani ameileta. Unafikiri ukiambia mtu hiyo theory, huwa zinaitwa theories, unafikiri hawa hataishikililia?
Wataishikilia
Watashikililia. Imefika mahali mahubiri watu wanataka story. Ukisimama kwa pulpit hivi watu wacheke hapa wana hawa, kesho utatafutwa, utapatikana next Sabbath, utapatikana. Tafadhali tu tafuta ukuje nini,
next Sabbath.
lakini kuja hapa uongee dhambi za watu, kuja tu uongee dhambi za watu, ndio utajua wewe na dunia ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Tunaona katika, sikiza, sijui kama mtaweza kuandika hii manuscript hata haijawahi tolewa kwa compilation yoyote, na unastahili ujiulize kwa nini hii manuscript ukiandika iandike tu vile iko hivyo, ukiisearch utaipata tu hivyo. Kwa nini haijatolewa kwa compilation yoyote ati ikute early writings, sijui ikute evangelism, sijui ikute wapi? Kwa nini? Iko na ukweli fulani, na ukweli ndio huu. Sikiliza. The reasoning that God is not a personal being is greatly dishonoring him.
Him.
Ati nini? Sijui kama mnashika point hapo. The reasoning that God is not a personal being. Saa hii fundamental beliefs inasema God is a personal being or God is it consists of persons. Kwa the fundamental beliefs, God ni person or persons.
Persons.
Alafu Ellen anasema nini?
The reason that God is not a personal being.
Personal ni singular ama ni plurality?
Singular.
Haya, tukirudi kwa fundamental beliefs, God is a plurality or a singular?
Plurality.
Sasa hebu niambie, una expect hii quotation iwekwe kwa compilation? Una expect nani akuwekee hii kwa compilation? Haya, tuendelee kuisoma. We are to have no controversy over this matter. Kwa nini? Tumeona walikuwa naamini God ni nani?
A personal spiritual being.
Amen. That there is one God, a personal. Kwa hivyo a personal spiritual being.
Being.
Alafu tukirudi hii ingine inasema the reasoning that God is not a personal being is greatly dishonoring to him.
Him.
Kwa hivyo wenye wanakataa Mungu si personal, ni persons, wanafanya nini?
Wana dishonor him.
Yes. Haya, inaendelea kusema we are to have no controversy over this matter. Kwa nini wasikuwe na controversy? Kwa sababu wao wanaamini kwamba Mungu ni personal being.
Being.
Alafu inakuja on the subject of what God is and what he is not, silence is eloquence. Those who dare to advance the statements that are contained in the Living Temple regarding this matter show that they are departing from the faith and giving it the seducing spirits and doctrines of the devils. So the doctrine of the devils inapatikana wapi? Kwa wale wanaosema God is not a personal being.
Being.
Hao ndio wako na mafundisho ya nini? Ya mashetani. Sijui kama mnaelewa quotation kama vile mimi naielewa hapa. Ama mimi naelewa vitu tofauti na nyinyi.
Eh?
Naelewa, naelewa.
So mafundisho ya mashetani, walio na mafundisho ya mashetani ni wale wanaoamini Mungu aje? Si personal being. Kwa hivyo wanamwamini aje?
Being kwamba ni
Mungu ni persons. Unaona, umeshika. So hii quotation hebu iandike. Hii ni tena ni dhahabu. Hii ni dhahabu. That's why uki search pale kwa estate inakuletea ikiwa manuscript peke yake, haijakuwa shared kwingine. Na hakuna mtu ako tayari kushare hii. Kwa sababu ina contradict fundamental principles, beliefs zote, inagonga chini. Alafu naongeza ingine. Hii iko kwa 20 MR. We are very sorry to see the results of gathering a large number to Battle Creek. Sikiza vile anasema. Ministers who have been believers in the foundation truth that have made us what we are, Seventh Adventist. Anaongelea nani? Ministers wa wapi? Wa Kisabato.
Wapi
Ministers who went to Battle Creek to teach and strengthen the truths of the Bible are now at nini?
sasa?
Kwa sasa when hold at wamekuwa wazee mpaka nywele zimekuwa nyeupe. Sikiza, when old and gray headed, turning from the grand truths of the Bible. Ati nini?
Tumetoka kwa ukweli wa Biblia.
Wametoka sasa wa Biblia and accepting infidel, pulling down the bulwarks of the faith.
Sentiment. Sentiment.
Oh, okay, no, sentiment.
Umeruka. Sense.
Accepting infidel sentiments. This ati inamaanisha nini? Next step itakuwa nini?
Hatua nyingine,
Denial of a personal.
God.
God
Haya, Trinity iko na personal?
Kumkataa Mungu wa pekee wa kweli.
Haina.
Ina akomisiwa
Iko na a committee of God. Ati watakataa nini? Mungu wa pekee wa
wa kweli.
wa kweli
ambaye ni singular, a personal
God.
Being
Sasa hebu niambie, au ni nani? Ni ministers wamefunza miaka mingi, zimekuwa nyeupe, saa hii sasa next kukataa nini?
a denial
Mungu wa pekee wa kweli.
Kukataa Mungu pekee wa kweli, unarudi sentence ya nyuma inasema grand truth of the Bible
of God.
The Bible.
and accepting what?
Infidels and sentiments.
Yeah, turning from the grand truth of the Bible and accepting what?
Infidel sentiments.
Yes. Sijui kama umeona hiyo quotation ni 20 MR 66.3. Watakataa personal God. Kwa hivyo Seventh Day Adventist haikuanza kudrift ati juzi, alikuwa amewaona. Na hao wazee anaita ambao wako na nywele nyeupe ndio wanakukuta pale wanakuambia, kijana, unajua ukikuja hii kanisa tulikuwa na miaka 40 hapa.
Wow.
Sasa umekujua kutuliko. Lakini wame from the faith ya Mwadventista, wamemkataa Mungu wa pekee.
The faith.
Sasa vile wanasema sasa, revealed in the scriptures. The sanctuary question is the foundation of faith.
Our faith.
Kwambie. Sinasema the sanctuary is the foundation of our faith. Halafu quotation anasema hivi, ni vile sikuiweka hapa. Anasema hivi. Si hapa amesema nini? The sanctuary question is the foundation of our faith. Anasema the true understanding of the sanctuary is our foundation of our. Hivyo anamaanisha nini? What is the foundation now? It is true understanding. That is the true understanding of the sanctuary. Ukiandika hivyo itakuletea, utasearch itakuletea hiyo quotation. Unajua uelewe ele vitu. Kuna quotation nafikiri mko nayo. Sema hivi. We have nothing to fear. Anaposema nothing to fear anamaanisha nini? Hatuna nini?
Chapa.
Hatuna cha kuogopa. Akiweka except tuna cha kuogopa ama hatuna?
Iko. Iko.
Iko. Umeona? Anaanza vizuri. We have nothing to fear except as we forget our past history.
Experience.
Kwa hivyo tukisahau our past history, we have something to fear.
To fear.
Lakini statement ikianza inaanza hatuna.
Hatuna cha kuogopa.
So ni vizuri kuelewa bana. Kuelewa.
Ni vizuri kuelewa. Sasa tukuja sasa tumeona ile ingine ilikuwa nini? Naendelesha tu kile Amos alikuwa anafunza.
Principle.
There is one God. Sasa tukuje ya fundamental belief sasa. There is one God. Sasa hawa ni kizazi kipya, Gen Z wa Seventh Day Adventist wakati huo, hata kama itakuwa ni kina Froome tunawaita sasa, walikuwa ndio ma Gen Z wakati ule. Sasa wanabadilisha imani.
Imani.
Shirika jipya sasa.
There is one God. Ati nini?
Kuna Mungu mmoja,
Pale tuliona there is one God, a personal spiritual being.
being
Sasa hapa there is one God, Father, Allah, Son and Holy Spirit.
Son, Holy Spirit,
A unity of three coeternal persons.
three co-eternal persons wamedishonor him already.
Sasa ni personal ama ni persons hapa?
Persons
Sasa ni person. Kwa hivyo wamefanya,
wamedishonor him, the personal spiritual being, God.
kwa hivyo wamedishonor who? Yes. Wamedishonor one God of the Bible. Sijui kama tuko pamoja.
Tuko pamoja kabisa.
Sasa hiyo ndio inaitwa departing from the faith. So kati ya wenye wanasema God is a being na wenye wanasema three persons departed from the faith. Nani yako kanisani? Nani ametoka? Si hao wametoka.
Kabisa.
Nataka kuuliza watu kanisa ya Kristo ni kiasi gani duniani? Unajua Kristo aliwacha msingi kwamba God is one, God the Father.
God
Si amesema ka Wakorintho wa kwanza 8:6 na akasimama nayo, na tumeona hapa fundamental principles inasema God is a spiritual, a personal being.
being,
Sasa wamekuja na persons. Kwa hivyo kwa hiyo kanisa ya Kristo ni wangapi wametoka? Si wametoka wote, wamebaki ni masalio.
hiyo ni wote,
So sisi tunaoamini hivyo na hawa wenye wametoka kwa kanisa ni
wao ni wengi.
na unajua hatuwezi vile mwalimu alisema asubuhi kanisa ati kwa sababu mtu ameshikwa na shida hapa, sijui ni mwasherati, sijui ni nini, lakini mtu wa imani, kuna hiyo imani yenye wamechagua, unafanya unaondoka,
Unawaacha
unaondoka tu, unaondoka. Sasa wao wakakuja na person, a unity of three, hawana Bible basis wala roho ya unabii mahali. Wanakuja na ile beings wanasema ni yao. Play hapo, weke kwa screen kwa nini, sijui kama hii iko na sikia mzee Ted, sikia Ted sema
God the Holy Spirit all participated in the literal creation of this world.
nataka uanzishe
The Godhead, three in one.
kwanza.
He also indicate that God the Father, God the Son, God the Holy Spirit all participated in the literal creation of this world. The Godhead, three in one.
Ati Ted ameshikilia Mungu wa kipagani ndiye amekuja kusema walifanya nini?
Hao ndio walihusika katika uumbaji.
Hatari. Na ati ni president wa
General Conference,
general. Unajua unaposema general hujabakisha mtu mpaka wewe mwenye ulikuwa huko ndani.
General
Inakugeneralize hapo
amebeba nyumba mzima.
kwamba hiyo nini ya Muadventista. Sasa niwekee hiyo hii sasa ndio haya. Hawa watatu. Hebu tuelezee, hebu weka atuelezee vizuri. Tuelezee. Kuna maandiko yanasikia sasa.
The Godhead. Now there are those who indicate that the Godhead is three distinct persons, thus diminishing God. We know from the Bible and the Spirit of prophecy that there is absolutely a Godhead made up of three persons united in one.
Kia. Nana basi. Unaweza elezea?
Now, can I explain that?
No.
No.
Oh.
But I believe it by faith.
Haya ya.
The book indicates the three persons of Godhead have existed from eternity to eternity.
Which verse?
They were present at creation, at the baptism of Christ, and with us forever. In fact, Matthew 28:19 tells us to baptize in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. My fellow leaders and church members, Godhead is three persons according to his word. Number 10, opposition to God's law and his 10 Commandments.
Haya, wachia.
Now, there are those who
Sasa nauliza swali. Ted ameulizwa anaweza elezea akasema nini?
Ana believe by faith.
Hawezi, si amesema no.
Hawezi. No.
Ana believe by faith.
By faith.
So hii explanation nyingine amekafika Matthew 28:19. Ilikuwa nini?
Changanyikiwa.
Si amesema hawezi explain. Kwa hivyo kiana ni confusion.
Confusion. Na tayari katika hiyo 28:19 Matthew ameweka sasa wote wakiwa being. Yenye tu anaelezea.
Unaona sasa? Ted mwenyewe lakini utakuta msabata anakuambia kuelezea kuja tukuelezee. Siende aelezee Ted kwanza. Angalau Ted apate kitu cha kuelezea watu. Kabla kuja kuelezea aende akaelezee nani? President wao.
Ted kwanza.
This confusion. Hawa ni wale katika faith na kuna kitabu yao hapa. Hii kitabu imeandikwa na watu watatu. Ili Maeta anakijua. Wyden na Reeve.
Moon and Reeve.
Huyu Moon anaitwa Jerry Moon. Huyu Moon ile ni Woodrow na John Reeves. Sasa Jerry Moon, hao ni watu ambao waka theology ya Waadventista, hao ndio pesa huko. Sasa wakaandika cha Trinity, kielezea Trinity. Ukiingia katika kitabu, unaingia katika hiki kitabu, unajua Waadventista walibadilisha Mungu. Hebu nisomee katika hiyo Yeremia 2:11. Si wamebadilisha? Si walikuwa naamini nani?
Yes.
A personal spiritual being.
Spiritual being.
Sasa wanaamini three persons which makes one God. A committee of three ambayo inafanya nini? Mungu watatu wanatengeneza mmoja. Sasa hebu Yeremia anasema nini? Kama Yeremia si hawa wanaoongelea. Yeremia anasema nini?
Anasema
Hey,
wamebadili miungu yao ingawa sio miungu,
taifa wamebadili miungu yao. Ingawa hii mataifa wako na miungu, ingawaje hii si miungu, je, wamebadilisha?
lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia.
Oh, lakini watu wake wa Adventista wa Sabato wamebadili Mungu ambaye walikuwa wanamwabudu wa personal spiritual being, wakaleta three persons in one.
Enyi mbingu,
Enyi mbingu,
staajabuni kwa ajili ya jambo hili.
in fact mbingu stahili kustaajabu kwamba watu wake wamebadilisha nini? Mungu wao kwa kitu kisicho.
Mungu Kisichofaidia, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana.
Sasa tena muogope sana. Aha, wachia hapo. Sasa anaposema je, mataifa yamebadilisha miungu, ule Krishna hajaibadilisha.
Hapo mpaka leo,
Krishna tu ako mpaka
mpaka leo.
leo. Wakati wa Paulo kina Diana, si niliwaletea Diana ako US saa hii.
Diana,
Diana amewahi change.
Artemi yako mpaka sasa,
Lakini watu wa Mungu sema huyu Mungu wa personal spiritual being kando. Sasa tuko na mwingine tumetengeneza hapa, na tuache nikwambie vile ndugu ya Musa alivyotengeneza, aliwacha Mungu wa pekee wa kweli akatengeneza jangwani, na saa hii Mwadventista tengenezea Mungu wake ambaye hayuko kwa maandiko wala popote. So the same scenario yenye ilikuwa jangwani ndio iko saa hii, ndio iko saa hii.
mpaka sasa.
Ndio maana unaona Yeremia staajabu.
Staajabuni kwa sababu ya jambo
Mungu anasema staajabuni katika Yeremia 2:11. Anasema watu wamebadilika. Unajua kitu yenye Yuda ni wakati walipotengeneza kinyago jangwani, walisema namna gani?
walisema
Unafikiri wakati ile kinyago ilichongwa walisema nini? Sasa huyu ndio Mungu aliyetutoa wapi? Misri.
katika Misri
Wewe ndio watoa Misri. Sasa wala jiwe ati ndio watoa Misri. Wewe utafikiri aje?
How would you feel? Na ndio maana ukikuja kwa amri za Mungu 1 mpaka 4, mtu hata akivunja afiriki kitu. Vunje Sabato, uabudu Mungu mwingine, ufanye nini? Haufiri kitu. Lakini zenye zinamhusu mwanadamu kuanzia 5 teremke. Hey, hey. Mtu amechomwa, ati nini amechomwa? Ati ameiba. Unaona? Yake ikivunjwa usiibe, ameibiwa, anachomwa. Nini mnachoma? Ati amezi. Kwa nini? Yaani imeguza feeling inamuhusu ye. Amevunja Sabato. Kuna mtu amemuguza. Ameabudu miungu mingine, vinyago kwa kanisa, hakuna mtu anamguza.
Choma sanamu.
Yenye inamuhusu Mungu kana kwamba hiyo ina,
Hawana haja.
lakini yenye inaguzana na mwanadamu, utachomwa. Utachomwa ndugu yangu. Mara Kristo akakuja akasema, roho ya unabii utakuta inasema hivi, Jesus loves the sinners.
Sina. Sin.
Sin. Lakini wanadamu they love sin.
Sina.
They hate sinners.
Sina.
Ni opposite.
Yeah.
They hate us. That's why wanawachoma. But they love that sin.
Yeah.
Si amekutwa, si mmemchoma.
Yeah.
Wewe hujawahi, umewahi iba. Si ni kweli? So you love that sin. You hate, una hate nani?
Ama ikuwe wana silently.
Yes. Sasa. So mambo ni rahisi.
Huenda anamua muuaji na yeye ni mzinzi mkubwa.
Si unaona sasa? Si unaona sasa? So katika hiki kitabu, guzie hiki kitabu. Okay. Hii kitabu katika page gani? Page gani? Page gani? Hii ni ya Jeremiah nilikuwa nimeweka kwa kitabu kenyewe. Ehe, page 10 ya hii kitabu. Sikia page 10 ya hii kitabu ya Waadventista vile inasema. The founders of Seventh Day Adventists would not be able to join the church today if they had to subscribe to the denominational fundamental beliefs. Ati nini? Nani atatafsiri hapo? Iweke tu kwa summary, hata usi nini. Yaani waandishi wa imani hii saa hii wakiweke wakuje hapa wanataka kuingia kwa Waadventista wale wa nominal.
Hawataweza kujiunga.
Huyo ndio fundamental beliefs, soma kama unakubaliana nao ingia. Hawezi ingia. Kwa nini hawezi ingia? Sikia vile anasema. More specifically, most would not agree to belief number 2. Number 2 God is in persons, not a personal spiritual being. Walikufa wakijua we have a personal spiritual being, si persons.
Being.
Kwa hivyo huyu anasema nini? Kwanza wakishika hiyo fundamental beliefs, waone fundamental beliefs number 2, hawawezi ingia. Alafu inasema nini? Most would not be able to agree to belief number 2, which deals with the doctrine of the Trinity. Hawawezi kubali. Kwa hivyo Roguboro waamuke, kina Ellen waamuke, waulize, na sasa kanisa ya Waadventista yenye tuliwacha tunataka kuenda huko, nani watakuwa wa kwanza kuambia ni huku? Si nominal. Waende wakute fundamental beliefs waseme hii sisi, hii si hii, si hii. Watatafuta gani? Ile yenye imesimama na fundamental principles. Hii ndio imani yetu. Unaona? Hii ndio imani yetu. Hiyo ni page 10. Hawakumalizia hapo. Sikiza Ellen vile anasema katika 5T 173.3 na kuendelea, inasema are we worshippers of Jehovah or of Baal? Hiyo ni swali anauliza. Of the living God or of the idols? Yaani ni swali anauliza, tunamwabudu Mungu wa pekee wa kweli Jehova ama tunaabudu Baali? Tunamwabudu Mungu aliye hai ama tunaabudu vinyago? Hiyo ni swali anauliza. Alafu anasema nini? No outward shrine may be visible. There may be no image for the eye to rest upon. Ati kunaweza kuwa hakuna hiyo vinyago kwa kanisa. Hakuna kitu macho inaweza kuwa inaangalia ite ni kinyago. Alafu yet we may be practicing idolatry. Ati bado tunaweza kuwa tunaabudu vinyago. Kwa hivyo watu wanaweza kuwa kwa kanisa hivi hakuna kinyago yenye wanaweza angalia bila macho, lakini wanaabudu vinyago. Aje? Tusikia ni aje?
Yet we may be practicing idolatry. It is as easy to make an idol of cherished ideas or objects as to fashion gods of wood or stone. Kwanza hebu sikiza. Yet may be inasema make an idol of cherished ideas. Unajua una make idol aje with cherished ideas? Hapo ndio nilikuwa nataka sana. Amos, nataka tujue unaweza make aje sanamu with your cherished ideas. Do you know how? Ujue leo Mungu wa utatu walikaa chini wakamtengeneza. It was an idea. That is a cherished idea. So the Trinity is an idol. So Trinity worship is idol worship. Na ni hivyo iko. Akaendelea kusema nini? It is easy to make an idol of cherished ideas or objects as to fashion gods of wood or stone. Unaona? Unaweza kuwa unasema unajua ule muhindi anaabudu sanamu kweli, yeye ameweka mawe amechonga. Na wewe umetengeneza wako. Kutumia nini? Your own ideas. Umemtengeneza. Ati Mungu ni watatu katika mmoja. Ati 1 plus 1 plus 1 plus 1 is equals to 1. Your own ideas. Lakini sikiza vile anasema, thousands have a false conception of God and his attributes. They are really serving a false god as were the servants of Baal. Sikiza sasa. Are we worshippers? Are we worshiping the true God as he is revealed in his word? Ako revealed katika word yake aje? Hebu turudi katika 1 Corinthians 8:6 napomalizia. Mungu ako revealed aje?
Inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye nani?
ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Kwanza huyo Baba vitu vyote vimetoka.
Kwake, nasi tunaishi kwake,
Sisi tunaishi wapi? Hii dunia ni kwa nani? Ni kwa huyo Baba.
kwake, kwa Mungu. Yuko na Bwana mmoja,
Ati huyu Mungu mmoja ako na nani?
yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo
Yesu Kristo. Kwa hivyo tunamwabudu Mungu mmoja aliye nani?
aliye Baba,
Na huyu Mungu mmoja aliye Baba ako na nani?
Bwana mmoja
Ana mwana. Kwa hivyo tunaabudu Mungu aliye na nani?
aliye na mwanawe
Aliye na mwanawe Yesu Kristo. Hatuabudu miungu mitatu walioungana kutengeneza mmoja. Mungu si committee, is a personal spiritual being.
being
Inaendelea kusema kwamba he is revealed God as he is revealed in his word, in Christ, in nature, or are we adoring some philosophical idol enshrined in his place? A philosophical idol. What does that mean? Mnaenda mnakaa mnatengeneza Mungu wenu, mnakuja nasema ati sisi Teddy anakuja. Acha nitumie Teddy kwa sababu ndio tumemsikiza sasa hivi. Anakuja anasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Teddy, unaweza elezea? Hapana, ninaamini in faith. Kuna doctrine yote Waadventista wanaamini in faith ama wanaamini kulingana na maandiko? Hapa ile inasema aje? Sikiza, kama tunaamini in faith ama ni imerevealiwa kwa word. Sikiliza hapa. Are we worshiping the true God as he is revealed in his word? He is revealed in his word ama ni by faith? Tunaabudu kulingana vile ako revealed na neno lake, si by faith.
in his word. Ni ukweli kabisa.
Anarevealiwa kwanza ndio tunapata hiyo faith. Kama unapata faith gani? Unaamini kitu na by faith aje na haijarevealiwa anywhere? Sasa utasema aje sasa? Mtu anakuja na kinyago hapa aseme believe it by faith. Na aende na muanze kuabudu hiyo kinyago. Will you do that?
Inasema imani chanzo chake ni kusikia.
That's you know. There is no doctrine yenye tunaamini ati by faith ati haijarevealiwa mahali ati ni by faith. Everything is revealed on his word. Everything. Na ndio maana anauliza, are we worshiping the true God as he is revealed in his word? Mbona hakusema are we worshiping the true God by faith? Mbona hakusema hivyo Amos? Mbona akasema are we worshiping the true God as he is revealed in his word?
and in Christ, in nature, or are we adoring a philosophical idol enshrined in his place? Si Trinity imewekwa in his place, ndio watu wamepotea.
Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amina. Imani chanzo chake ni nini?
Kusikia.
So it must be revealed first. Imani, it must be revealed.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndio. Na ndio maana akasema, si unaona Kristo ametajwa hapo? In his word, in Christ, in nature.
Imekuja vizuri. Word, In his word, in Christ, in nature.
Unaona? In his word, in Christ, in nature. Or are we adoring some philosophical idol enshrined in his place? Unaona? Nafikiri yeye anakuwa anaona nini anasema hapa?
Yaani Mungu amereplaciwa na idol.
Mweka kitu ingine hapo mkamreplace. Na si ndivyo imefanyika? Acha niguzie hii yearbooks niliguziaga, sijui kama Wambui ulikuwa kweli. Waadventista wa Sabato, nafikiri ulikuwa. Waadventista wa Sabato, ukitaka kujua walikuwa wanaamini nini, unaingia kwa site yao inaitwa Adventist Archives.
Okay.
Hapo ndio wameweka material zao zote. So wako na vitu zilikuwa naita vitabu walikuwa naita yearbooks, zilikuwa zinatolewa. Hiyo lazima iandike ni nini Mwadventista anaamini. Yearbook ukianzia 1872 utakuta kenye walikuwa naamini wanaandika fundamental principles. Nitawaonyesha saa 8 nikipata nafasi. Original 1889 SDA yearbook inasema fundamental principles are found on page 147. Nimeweka hivyo na tutaweka na nyinyi na mtaona 147 to 151 hapo wameweka fundamental principles, tunaamini hivi Mungu mmoja wa pekee wa kweli.
Wa kweli.
Tukaingia wakikaakaa wanatoa, tukaingia 1905 tena wakatoa fundamental principles 1905 page 188 to 192. Tena yearbook ya 1909 iko na fundamental principles, ati ndio hii tunaamini. Yearbook ya 1913 ikatoa fundamental principles 281 to 2, page 281 to 2 285.
285.
Ellen alikufa lini?
Alikufa 1915.
Exactly. Alikufa 1915. Sasa tuone kutoka 1915 walitoa. Imagine from 1914 mpaka 1931.
17 years.
How many years?
17 years.
Haitolewi. 17 years. Na ilipotolewa ilitolewa nini? Hebu angalia hapa. Halo, tunaona tuko pamoja?
Yes.
1931 ilitolewa yearbook. Ilitolewa na fundamental principles ama beliefs?
Fundamental beliefs.
Sasa walileta belief, si principles.
Umeona mahali beliefs ilianzia? So beliefs ilianzia wapi?
1931.
1931 ndio fundamental beliefs ilianza.
Sasa ameleta replacement sasa.
Sasa replacement sasa. Sasa beliefs ikaanza sasa. 1942 beliefs. 55 beliefs. 1981 beliefs.
Mpaka sasa belief.
Mpaka sasa beliefs.
Beliefs. Na ukumbuke huko juu tuliambiwa tusitoke.
Huko juu tuliambiwa tusitoke.
Maana tukitoka itamaanisha ni uasi.
Ndio hiyo sasa. Sasa unaona fundamental yearbooks, Brayo, niweke hizo yearbooks. Hizo yearbooks ukiziangalia, na nimeweka link hapo, ati ukifinya hivi tutaifinya saa 7 tuone. Tupeleke hapo. Ta, kila vile nimeandika hivyo, tuangalie 1989 page gani? 147. Hebu tuone ni nini waliweka, ziko hapo. Na wacha nikwambie, siku ya mwisho hakuna mtu atakuja kujitetea. Unajua tu kwa tunajua hizi yearbooks wametoa ziko hapo. Hakuna kitu imefichwa, iko hapo. Tumesoma quotations hapo zinasema mwenye anakataa personal spiritual being anamuudhi Mungu kabisa. Hiyo quotation itakuja siku hiyo ya hukumu. Mbona ulisoma hii na ukaendelea kushikilia philosophical idol?
Idols.
Mbona? Yearbooks ndio hizi. Niliwaletea yearbooks. Unajua Kristo yeye anasema niliwaletea yearbooks. Mwanze kuuliza, watu waanze kuuliza ulituletea lini? Ndio hizi. Nikaleta watumishi wangu wakalete. Mlizikataa. Ndio hizi. No more revision from 1914 to 1931. Wewe jiulize hiyo miaka yote.
Ni nini kilikuwa kinaendelea? Ellen amekufa, kanisa imeenda. Na ndio maana Ellen kabla akufe 1915, nini yake ya mwisho alisema, nimeonyeshwa ili kanisa litabadilishwa, lakini sijaonyeshwa litabadilishwa aje, lakini nimewaambia mjue litabadilishwa.
Kwanza 1914 kuna quotation nilisoma 1914, alisema najua baada ya kifo changu. Unajua alikuwa ameona afya yake ina deteriorate.
Tarara.
Akasema najua baada ya mimi kufa kuleiwa in the grave, najua mbwa mwitu wakali watavamia kundi na atabadilisha mengi.
Down. Kundi vile tu Paulo alisema
Sasa watu sijui kwa nini hawachukuliange uzito hiyo kitu. Na ukweli kuanzia tu venye alikufa hata hawakungoja, walianza immediately.
Watachukulia wapi? Watu watasoma wapi? Watu watasoma wapi? Waadventista sasa wako za hapa na wengine na bendera, wataanza kusoma wapi historia ya kanisa? Unajua historia ya kanisa haiwezi somwa kwa Waadventista kwa maana watu watatoka.
Hawataki ku lose the congregation.
Na wacha nikuambie, yes, na wacha nikuambie, hata kama hawataisoma, Kristo ataisoma na wakutoka atatoka.
Ni ukweli.
Hakuna mtu atakufa na uongo. Mtu ni yeye atakataa ukweli akufe na uongo. Hakuna. Hata ile quotation ulisoma hapo ya COA inasema kwamba kuna watu honest kwa Wakatoliki, nitarusha sauti yangu na watatoka. Kwa hivyo hawatakufa kabla ya kupokea sauti ya nani? Ya Kristo. Kwa hivyo Kristo hatawacha watu wake waangamie huko. Kwa hivyo sauti lazima ifanye nini? Sijui kama mlishika hiyo quotation vile nasema. Kwa hivyo lazima arushe sauti. Kwa hivyo hata kwa Waadventista sauti lazima ifanye nini?
Ifike. Lakini sasa unakumbuka kuna time tuliwaambia tukuje, akasema itabidi sijui tufanye nini juu viongozi hawawezi kubali. Kwa sababu gani? Wanajua tukienda kupresent the truth wata lose the congregation.
That is it. Ndio ile quotation niliwaambia. Inasema we have nothing to fear for the future. Hatuna chini cha kuogopa for the future.
Kitu cha kuogopa.
Future except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history.
History.
Tukisahau hiyo, tuko na kitu ya kufanya nini? Ya kuogopa. Lakini kama sahau, na ndio maana tunafunza historia
Kurudia na kurudia na kurudia
kurudia na kurudia, kama hatujasahau hatuna kitu ya kuogopa, hatuogopi lolote, maana tutakuwa tumesimama katika msingi wa kweli.
ya kuogopa wa kweli.
Lakini tukisahau historia yetu, tuko na jambo la kuogopa, tuko na jambo la kuogopa. Ni handshake. Hawa ni watu waliosahau historia yao kitambo. Nilikuwa nataka kuelezea hapa, ndio aliongea akasema nini? Hii alikuwa na interview na Jesuit, alisema kwa hiyo interview alisema hata niko na link nimeweka hapo, ati mtu akifanya ngenge ngenge vile wamezoea
Unaweka
mpaka Vatican hapo hapo, na mjadala ya Diop inaanza hapo hapo na majesuit. Sitaki mchezo juu watu wamekuwa hii ni AI, sijui ni nini, sijui ni nini.
hii ni edited, hii
Sasa unajiami vyo vyote mpaka video.
ni photoshoot,
Sasa inasema we belong to the family of Christians who confess the Trinitarian God.
Photoshop.
Yaani familia yao ni gani? Ni ya wana utatu.
Wana utatu,
Sisi familia yetu si ya wana utatu.
utatu tunakataa abadan,
Tumekataa ishindwe.
abadan kataa.
Sisi tunajua utatu ni philosophical idol yenye imewekwa badala ya nani?
James
Ya Mungu wa pekee wa kweli.
wa kweli, James White alisema utatu ni upuuzi wa kitambo usio na msingi wa kimaandiko.
Ona mahali alisomea ndio. Aliwaambia hivi. Yaani Yesu tu anaambia, I was doing a PhD in New Testament in France at the Catholic University of Paris. Ati alikuwa anajifundisha New Testament wapi?
Katika university ya Kikatoliki Paris.
Wapi? Teremka chini tena akawaambia nini? I went to the Catholic University of Paris.
Again, akarudi tena kuongezea masomo, kuongezea masomo.
Kwa hivyo ndio ni nani? Sasa ukiulizwa tu wewe elezea na huyu ndio huyu msabato wenu ni nani haswa? Sasa ukimwita Yesu utakuwa umemwekelea.
Yaani tumelemewa na elimu ambaye Mungu alitupatia, tunaenda kutafuta elimu kwa wapagani.
Mwalimu hata iweke hivi, watu waliopewa nuru na Mungu wapatie ulimwengu.
Sasa wamewachana na ile nuru, wameenda kuchukua ya nani? Ya Babeli.
Ya
Sisi badala sisi tuwapatie nuru tumulike huko, tumeenda kuchukua giza huko. Badala Mwadventista Msabato aangaze Babeli, watu waone nuru waondoke. Sasa yeye ndiye ameenda kuchukua nini? Ati sasa Babeli wako na nuru kuliko Waadventista wa Sabato. Haje. Haya. Mimi saa hii nitasema kwamba ni kweli basi kama waliendea Babeli basi iko na nuru kuwaliko. Na mbona sasa kama wako na nuru kuliko Babeli wanaenda kufanya nini kwa hizi university? Wanaenda kufanya nini? Ndio huyu mwingine, huyu alikuwa president kwanza. Anaitwa Jan Paulsen. Kabla Ted aingie ni huyu alikuwa. Naye alisomea wapi? University of Tübingen. Hii ni ya Germany, ni ya Jesuit.
Tübingen.
Alisoma huko. Nani alikuwa profesa wake? Profesa wake ndio huyu. Ex-Pope Benedict, formerly Joseph Ratzinger, was appointed in 1966 as a professor of dogmatic theology at the University of Tübingen.
Of Tübingen.
His appointment was strongly supported by Professor Hans Küng. Hans Küng ni wa ecumenism. So ule mwingine anafunzwa na ex-Pope. Sasa halafu ati sasa atoke huko akuja aseme tokeni Babeli, tokeni Babeli. Kitu ya kwanza wanasema Catholic si Babeli. Catholic Pope si hiyo system si Antichrist. Sasa unajua Antichrist inapelekwa wapi sasa? Kwa Waislamu. Sasa hao ndio wamekataa nani? Hawa ndio wamekataa mwana wa Mungu. Juu hao ukiwaambia Yesu ni mwana wa Mungu wanakuambia nani nani? Sasa hao sasa ndio Antichrist. Sasa hawa ndio wamekataa mwana. Sijui kama unaona shetani anacheza mchezo wake.
Anacheza kadi zake vizuri.
Unafikiri alikuwa na raise Islam bure? Wakuja wabebe kamzigo fulani kaendelea kuconfuse nini?
Kundi la Wakristo, kundi la Wakristo eh.
The real Antichrist. Unajua roho ya unabii inasema ukikosa kuunderstand huyu Antichrist ni nani utajipata ndani. So you must understand who the Antichrist is. If you don't,
You'll find yourself in
yes. Ndio hiyo ex-Pope. University of Tübingen ndio hiyo. Wanafunza nini? Wanafunza nini?
Faculty of Catholic Theology.
Faculty of Catholic. Sasa ndio Waadventista wanafanya nini? Sasa ni kunywa mvinyo imefika wapi?
Na niliona
Niliona asubuhi nilikuwa nawekaga channel nyumbani Katoliki. Ikabidi niitane niseme haya, hawa ni Waadventista wa nani hao? Mpaka hata hao wametuma salamu wapi? Kwa nini? Theology, wacha nikwambie, duniani theology ni moja. Usikawahi danganywa. Ati kuna Waadventista, sijui kuna nini. Theology ni na ni gani?
moja.
Hakuna theology nyingine.
Niliona nini hizi nini za theology. Yaani hata sijui kama ni pastor ni evangelist. Sasa anasomea, alikuwa anatumiwa hizi mapepa za kusoma soma za theology. Sasa ikakuja ikawekwa kwa duka yangu aikujie. Mimi nikakuja nikamwambia sababu ni vitabu vya theology, nisaidie niangalie kwanza alafu nikupatie. Akanipatia. Mimi nikaangalia ni za Catholic. Huku chini si wanaandika Catholic sijui nini huko chini chini. Na nikamwambia hizi unajua hizi mnasomea vitu. Akaniambia nani amekwambia Wakatoliki hawajaokoka? Sisi we serve the same God.
Sikia sasa.
Na akaniambia vizuri ati wameokoka hata kuliko wengi.
Sikia sasa. Ndio mwingine. Angalia msabato mwingine. Alikuwa anaitwa Samuel Bakioki. Hata alikufa hii 2008 hapo juzi.
Na juzi.
Yeye kwanza alienda mpaka akagraduate Catholic University.
Akavaa entire ya Yesu na akaweka sign za Pope za three fingers. Unaona zinakunja kwa ngapi? Zinakunja kwa mbili na sana sana wanakunjaga left. Hebu jaribu kukunja right. Right utapambana pambana kidogo. Kunja right. Unataka kuweka sign. Unaona? Alafu hakutolewa ushirika. Lakini wewe umetolewa, tumekataa fundamental beliefs number. Yeye hakutolewa, aliendelea kukaa. Yes, mwalimu.
Ukiangalia hizo picha zote za mapops na pia hizo mapicha wanasema ni ya Yesu. Huwa amepost hivyo hivyo na three fingers. Hivyo hivyo. Hebu angalie kwa hizo picha zote.
Yaani ni three fingers.
Ni hivyo hivyo venye anaonyesha hivyo.
Hii ndio logo yake. Hii logo ni ya nani?
Hiyo ni ya Yesu.
Ndio Bacchiocchi ameweka. Alafu aliandika kitabu akapewa medal na Pope. Kitabu yenye aliandika From Sabbath to Sunday. Aliandika hiyo kitabu. Ni Mwadventista, ati ni mwanahistoria huko juu. Akaandika From Sabbath to Sunday. Ikaleta shida, akashikana na wale watu wanaitwa The Lord's Day. The Lord's Day hao ndio wanaleta Sunday ile watu.
Roho
The Lord's Day Alliance. Ndio hiyo university yenyewe yenye alikuwa kagraduate hapo, ilikuwa inaitwa Pontifical Gregorian University, Jesuit University. Ndio na finga zake, ndio bendera yake. Na niye alikuwa Mprotestanti wa kwanza kusomea huko. Sasa kwenda kwa vinyago vyao, wacha nimalizie hapo juu ya saa. So watu walipotoa ile kifuli ilikuwa fundamental principles, wakaweka vitu zao. Sasa watu ni kwenda Babeli kuchukua kenye kiko Babeli. Sasa wamekuwa kitu kimoja na Babiloni. Kristo anasema shika sana ulicho, mtu asikuja akafanya nini?
nacho. Mwovu asije
Asije akatwaa,
Hii ukweli ulio nayo ishike sana. Wacha nikwambie, tumesoma vitu mingi, tumeona Kristo ako wapi?
mtu asije akatwaa taji lako
Kukuja anakuja, ndugu yangu. Sasa hizi ndio wakati wa kuuza imani yako. Sasa hii ndio wakati wa kuuza imani yako. Ole wake yule ambaye amerudi katika Babeli, ole wake. Maana Kristo atapokuja sijui atasema nini, sijui ataambia watu nini. Saa hii hakuna ati hii ni Protestant ama nini. Protestantism ilikwisha kitambo. The only people who are protesting ni kundi ndogo, kundi ndogo ambalo limekanyagiliwa kama kitu kingine.
ndogo
Kupumua yenye tunapumua, acha niwaambie, ni kwa ajili ya Kristo peke yake, kwa ajili tu ya Kristo. Ni yeye tu ametuwekea neema tunapumua hapa. Kama si spiriti yake ambayo imeland kwa watu wake, sasa hivi kungekuwa kubaya ile hujawahi. Kunakuja kukua kubaya very soon, lakini tushikilie kile, maana alitupromise hata kama tutakuwa kubaya namna gani, atafanya nini?
tulicho nacho, hata tuachie.
Hatatuachilia, atasimama na sisi. Na bado kitu yenye inanifurahishaga, licha ya kwamba tumesema kutakuwa na time of trouble, kutakuwa na nini, kutakuwa kubaya, anarudi anasema wana matengenezo watafanya nini? Watashinda.
Amen.
Anasema the champions, sijui iko hapa, acha niwaambie, sijui kama iko hapa, the champions are few. Sijui kuna mtu ndio, acha nisome hii ya mwisho. Sikiza vile inasema hii LDE 180.4 inasema to stand in defense of the truth of truth and righteousness when the majority forsake us, to fight the battles of the Lord when the champions are few.
Ndio.
At the champions are what?
Few.
Na umeweka. The champions are few. Si wengi. Now tunastahili kukua kwa hao few. So ukae ukijua the champions are few. Tupate tu ombi kwa sababu naona nimekula kula masaa ambayo sitakai kupitisha masaa kulingana na vile nimepitisha dakika 8. Si tupige magoti tuweze kupata ombi. Nimeshukuru sana. Naomba tuombe.
Mungu wetu, tunakurejea shukrani kwa kuwa pamoja nasi. Asanti kwa somo hili, hebu liweze kutukuza mioyo yetu, tuwezidi kushikilia imani, tusije tukanyang'anya. Ulituahidi hautatuachilia, kweli haujawahi tuachilia. Tunaomba uzidi kuwa pamoja nasi tunapoendelea kutengeneza, tusaidie tuweze kuwa wakamilifu. E Mungu wetu, tuweze tabia zetu ziweze kufanana na tabia zako, ili siku hiyo mwana atakapokuja kwa mara ya pili tuwe wa kwanza kumlaki mawinguni. Tunaombea wale ambao hawajapokea nuru hii waguze, na sana zaidi kondoo ya Israeli, kondoo za Israeli ambazo zimetawanyika. Tunaomba uweze kuzirudisha zizini, tuweze kuwa na mchungaji mmoja, tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Tunaomba hao machache. Pia tunapoingia katika kupata lunch, tunaomba chakula hiki kiwe cha manufaa kwa miili yetu, kiwe ni dawa pia ni chakula ambacho ni cha manufaa kwa miili yetu. Tunaomba hao machache yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Nataka kuharibu kama ile nyingine.
Tutaenda line.